Jamii Media, karibu tukuhabarishe. Katika kuhakikisha nchi ya Tanzania inaendelea kubaki na amani, upendo na utulivu, Waislamu nchini na jamii kwa ujumla wametakiwa kuendelea kuliombea taifa kwa imani zao pamoja na kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika majukumu yake. Kauli hiyo imetolewa na Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Twaha Kilango katika dua ya kuliombea taifa pamoja na iftar iliyoandaliwa na mkuu wa wilaya ya Mvomero Bi Judith Nguli iliyofanyika katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya hiyo. Aidha, Sheikh Kilango amemshukuru mkuu wa wilaya hiyo ya Mvomero kwa kuandaa tukio hilo kubwa la kiibada sambamba na kuwataka Waislamu kuzidisha dua mbalimbali katika mwaka huu wa kuelekea uchaguzi mkuu ili nchi iendelee kubaki na amani.
Kwa hiyo tunasema kwamba jambo hili amelileta katika kipindi mwafaka na wakati mwafaka, lakini haswa ndugu zanguni, jambo hili kwa sisi wana Morogoro na Mvomero kwa ujumla, tumelileta jambo hili kwa lengo na makusudio maalum, kumwomba Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala alipitishe salama taifa letu katika kipindi hiki tunachoelekea cha uchaguzi, lakini pia kumwomba Mwenyezi Mungu hawa wote waliokuwepo hapa, kila mmoja ana nia yake tofauti. Kama alivyosema msemaji, kuna wengine wana matatizo yao wenyewe binafsi. Kazi yetu kubwa sisi kumwelekea Mwenyezi Mungu, haswa katika kipindi na wakati tuliokuwa nao huu. Mheshimiwa DC, nimelazimika kuvunja ratiba zote, nikaona nije nishiriki na ndugu zangu wa Mvomero, haswa katika jambo kubwa hili la futari. Haya yote sikuyafanya kwa sababu ya kuwapendeza mashehe zangu waliopo Mvomero, hapana, ni kutokana na ule ushirikiano uliokuwepo baina ya watu wa Mvomero, haswa Mheshimiwa DC katika ofisi yako na mashehe zangu wote waliopo katika wilaya hii ya Mvomero, namna tunavyokuwa na ushirikiano mzuri, nimeona kwangu ni mahali kuweza kuliacha jambo lao mimi bila ya kuhudhuria. Kama alivyosema Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, ni kweli muda huu ilikuwa ratiba yangu inaonekanika kwamba niwepo maeneo ya Mlandizi kwa ajili ya jambo kubwa linaloandaliwa kule katika msikiti wa Mtoro wa kufanya dua maalum kwa ajili ya Mheshimiwa Rais na kuliombea taifa letu, lakini nimelazimika kwamba nitatembea usiku huu Mwenyezi Mungu akiniwezesha, lakini kwanza nimalize jambo la Mvomero.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya hiyo Bi Judith Nguli amewataka waumini wa dini zote katika wilaya hiyo na taifa kwa ujumla wake kuhakikisha wanamtanguliza Mungu katika kila jambo pamoja na kuendelea kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika utendaji wake.
Tunapoongelea amani na utulivu, lakini taifa linapoongelea maendeleo, manake pasipo kumuomba Mungu hayo yote ni bure. Kwa nini? Kwa sababu kila tunachokipanga kama serikali tunasema tunataka amani, tunataka utulivu, lakini tunapanga maendeleo mbalimbali, tunaweka mipango yetu na bajeti zetu, tunataka tuishi hivi, tufanye hivi, tutakuwa na mipango hii, lakini pasipo kumtanguliza Mungu mbele, inawezekana tusifanikiwe haya tunayoyasema, kwa sababu sisi ni wanadamu na tutabakia kuwa wanadamu. Hatuna uwezo wa kumzidi Mwenyezi Mungu, hatuna. Kwa hiyo maana yake tukipanga, tukimuomba kama hivi, basi itampendeza, atatupa baraka zake. Kwa hiyo mimi naamini dua ya leo kwa kweli imekuwa ni mlango mkubwa sana, imetufungulia njia, na nimefurahi sana Bwana Shehe kwa dua hii ambayo umetupatia hapa wenzio. Ulikuwa uone tu nafsi zetu zinavyoburudika hapa. Yaani hapa tulikuwa tunasema na Mwenyezi Mungu kwa kweli. Kwa tunasema naye, tulikuwa tunatua mizigo yetu ambayo tulikuwa nayo ya tuwapi tuiopeleke, lakini tulikuwa tunamuomba Mungu hapa, kila mtu kwa nafsi yake. Tunashukuru kwa dua hii ya kutuombea, kumwombea Mheshimiwa Rais na viongozi wote na sie kama wawakilishi wake. Tunashukuru.
Naye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hiyo Yusuf Makunja Amewahakikishia viongozi wa dini wote wa mkoa pamoja na wilaya hiyo kuwa wako pamoja katika kudumisha amani, upendo pamoja na mshikamano kwa taifa.
Sisi wana Mvomero tunasema tuko pamoja na nyinyi wenzetu viongozi wa dini zote, lakini tukiwepo na dini yetu ya Kiislamu, tunaomba tushirikiane kama mlivyotupa leo moyo, na bado tunaomba mtupe moyo zaidi katika shughuli zetu zote za kuwatumikia wananchi. Mheshimiwa Rais amewapa dhamana hawa viongozi wetu, Mheshimiwa DC, mkurugenzi wetu wa halmashauri, wamepewa dhamana kubwa, na dhamana hii inataka utu, inataka hekima, inataka busara na elimu waliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini vitu vyote hivyo viko ndani ya madua yenu, na madua yenu ndio yatakayowaongoza.
Katika mjumuiko wa dua hiyo ya kuliombea taifa pamoja na iftar, viongozi mbalimbali wa kidini walipata nafasi ya kutoa nasaha zao pamoja na kupongeza mkuu wa wilaya hiyo kuwaunganisha waumini pamoja katika jambo hilo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ni ibada ambayo inahitaji imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema,
Jalla jalaluhu.
ba'da billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao mlioamini, amewaita watu maalum wenye imani, kwa sababu tukio linalokuja linahitajika uwe na imani. Sheikh, kama huna imani, hili tukio linaloelezwa unaweza ukafeli. Enyi mlioamini, mmeamini nini? Mnasikiliza nini? Mmeitiwa nini? Allah anasema kutiba alaikum siyam, mmefaradhishiwa kwenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Amin.
Tambueni basi hivi mnavyofunga nyie ni kama walivyofunga waliokuwa kabla yenu, ili muupate ucha Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie tuupate ucha Mungu.
Amin.
Jamii Media, karibu tukuhabarishe.